Zifanya. Mimi niliwahi kusikia kwamba Wamasai hawali nyama ya pori, wanaishi nao kama ambavyo balozi alizungumzia hapa experience yake akiwaangalia jinsi wenzetu wanavyoishi. Lakini leo Watanzania wanaaminishwa kwamba hapana, wao ndio wamekuwa wanaharibu mazingira. Sasa mimi ni appeal kwa Watanganyika wote, especially nyinyi ma CCM. Huwa napenda kuwaita ma CCM kwa sababu naona kwamba imefikia kipindi mnakosa hata kutumia akili zenu katika kufikiri. Ninyi ma CCM, kitu cha kwanza kabisa cha kuweka katika taifa letu, taifa kwanza, UCCM baadaye, uabudu Mungu baadaye. Sitoshangaa kuona kwamba nyie baadhi ya ma CCM uko tayari kuua ndugu yako, mama yako mzazi, au nashindwaga kutumia hili neno gumu, lakini nitalitumia, mtanisamehe kwa sababu wametuzoesha. CCM anaweza akawa tayari kumfira mama yake au baba yake kwa sababu ameambiwa afanye hivyo. Tumetoka kusikia ripoti inayozungumzia vifo vya Watanganyika wenzetu waliofariki tarehe 29. Kama hutakuwa tayari kuipambania Tanganyika tunayoitaka, Tanganyika hii inaenda kuwafaidisha watu walio wachache, na Tanganyika hii wewe ambaye umeamua kunyamaza kimya kwa sababu ya maslahi ya tumbo, watoto wako au wajukuu zako hawataiona Tanganyika uliyoiona wewe, ambayo kwa makusudi uliamua kuto kuipigania. Na kwa Watanganyika wengine ambao mmekuwa mstari wa mbele katika kuipambania Tanganyika na kuona kwamba haki inatakiwa kutamalaki katika taifa hili, msirudi nyuma, msirudi nyuma hata kidogo, kwa sababu kitu mnachokipambania ni noble. Sijui kwa Kiswahili wanasemaje, lakini is a noble fight ambayo mnaipambania, kwa sababu hampambanii kwa sababu yenu nyinyi, lakini mnapambania kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo viweze kukaa na kusema kwamba baba, shangazi, mjomba, kaka walipambania Tanzania hii, ndiyo tunayoifaidi. Tanzania ya asali na maziwa inakuwa enjoyed na watu wachache sana ambao hawajaridhika na kamwe kamwe hawatoridhika na chote walichotuibia sisi Watanganyika. Mbele ya macho yao nyinyi, sisi ni nothing. Kwa hiyo ndugu zanguni, sessions kama hizi, na mimi natamani sana Discord niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaifanya. I'm looking forward kwa hiyo session ya Jumamosi inayokuja, lakini nyinyi sasa hivi ndio mnaanza kuwa alternative news outlet ambayo inamzungumzia Mtanganyika. Na msikate tamaa, muendelee kwa juhudi hii kushirikisha vikundi mbalimbali, kwa sababu hatuna news media inayomzungumzia au kumpambania Mtanganyika, kwa sababu wote wamekuwa ni watu wa maslahi wanaoangalia matumbo yao.
Oh, okay.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kuendelea kuipambania Tanzania, Tanganyika tuipendayo, Tanganyika tuitakayo.
Oh.
Na kwa kusema hivyo, mimi ningewaomba ndugu zanguni wa Ngorongoro, session inayokuja kama itawezekana hata kuwapata baadhi ya waathirika kama ambavyo umezungumza wa Msomera walikohamishwa, Watu wawasikie kwa midomo yao madhila wanayoyapitia, ili kila Mtanzania aweze kuishi katika viatu vyenu. Ni rahisi sana, na ma CCM yamefanikiwa kujaribu kuwatenganisha Watanganyika, kuona hili ni swala la Wamasai, hili ni swala la Gen Z, hili ni swala la Machadema, sio Machadema, hili ni swala la Chadema. Lakini haya haya ma CCM yanasahau kwamba yanatoka katika hizo kaya, yanatoka katika hizo jamii, lakini kwa vile matumbo yao ni bora zaidi, wanajitoa ufahamu na kutazama tu kilicho mbele yao. Kwa hiyo mimi nawaomba sana ndugu zanguni, kama ikiwezekana session hizi za Wamasai na nyingine zinaweza zikawa zinafanyika angalau kila mwezi mara moja. Yes, sasa hivi wanaweza wakawa wanasikia wachache, lakini as time goes watu wengi na wengi zaidi watasikia. Kuna wengi leo wametoa machozi kwa sababu walikuwa hawayajui haya, kwa sababu ndugu zetu wa Masai hawana sehemu ambayo wanaweza wakayaweka haya wazi au kuyaongea wazi bila kuhakikisha Watanganyika hawayasikii. Kwa hiyo wapongeze ndugu zangu wa Discord na katika hizi wapambanaji wengine, wawe TikTok, wawe Instagram, Facebook na Clubhouse. Hakuna atakayepambania wala kuikomboa Tanzania bali ni Watanganyika wenyewe. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele kuipambania Tanzania, Tanganyika yetu kadri kila mtu anaona inafaa, kwa sababu tumeambiwa vyura wameweka pamba masikioni, vyura viziwi, na kwamba wao wameamua kwa makusudi kuto kumsikiliza Mtanganyika bali kusikiliza wachache waliopo. Hakuna Mtanganyika ambaye nitaanza kumweleza hapa nini kinachoendelea. Kama kweli una akili yako ambayo haijachukuliwa na ma CCM, unaona kabisa Tanganyika inakokwenda siyo sahihi. Wanatuona wapumbavu, wanatuona mahayawani, wanatuita mambwa, wanatuita kila aina, kwa sababu we are nothing in front of their eyes. CCM yoyote aliye katika madaraka, uwe mbunge, uwe diwani, uwe kiongozi wa serikali, anakuona Mtanganyika, wewe unayenisikiliza hapa, you are nothing to him or to her. Wewe ni takataka. It's time to say enough is enough. Mimi ni washukuru wasikilizaji wote na wote mlioshiriki kuuliza maswali, wote ambao mmeshiriki katika kutoa michango yenu. Hii kazi sio rahisi, is an ongoing task. Mimi ni washukuru na Mungu awabariki, awalinde, azilinde familia zenu daima. Asante.
Asante sana kaka Arthur kwa maneno yako mazuri sana na busara zako. Tunasema asante rais wetu wa Clubhouse na ni kaka yetu pia mkubwa wa Discord. Kwa niaba ya timu nzima ya staff kutoka Discord, Clubhouse, TikTok, na sasa naomba kutangaza kwa mara nyingine tena mkutano wetu ujao siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 5, maandamano kama nguvu ya umma. Maandamano kama nguvu ya umma. Sote tukutane hapa mahali hapa hapa Discord pamoja na mitandao yetu yote, pale Instagram Mwangaza Mpya na pale TikTok Mwangaza Mpya pamoja na Clubhouse. Karibuni sana, tunawapenda sana na naomba kuwatangazia tena ndugu zangu wa Masai, karibuni tena pale kwenye room yetu The Pride of Masai Land. Karibuni sana na sote nawakaribisha wote, na ninaomba nifunge kwa maombi kama ilivyo kawaida. Kila kitu ni lazima tukikabidhi kwa Bwana mwanzo mwisho. Yeye ni Alfa na yeye ni Omega. Nitaomba kwa niaba ya dini zetu zote mbili. Ninaomba ndugu zangu Waislamu mniruhusu kwa hilo, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja.
Asante Mungu Baba, nanyenyekea mbele zako, naja mbele zako, nasema asante Bwana, nalitia tena jina lako. Nasema wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu ushindaye vita zote na Mungu mkuu wa yote, Mungu uliyetamalaki duniani na mbinguni. Ninaliinua jina lako Bwana, ninakupa sifa na utukufu. Ni wewe peke yako unastahili sifa na utukufu. E Mungu mtakatifu Bwana, ninaamini umekuwa pamoja nasi mwanzo mwisho, na ninasema asante. Ninarudisha shukrani kwako Bwana. Ninaomba Mungu ukapate kututangulia katika kila pale tulipo, pembe zote za dunia. Ninaomba Bwana ulinzi wako ukatamalaki dhidi yetu sote tuliopo mahali hapa na wengine hata ambao hawapo mahali hapa Bwana. Yeyote yule ambaye anapambania haki ya taifa hili Bwana, ninakuomba uende ukamsimamie malaika zako watakatifu na malaika wa vita wakapate kutupigania na kutushindia Bwana, kwa maana imeandikwa kwamba vita sio yetu bali ni ya kwako Jehova. Nami ninarudisha vita hii mikononi mwako Bwana, nami ninajikabidhi pamoja na wenzangu wote mikononi mwako Bwana, ukapate kututakasa kwa damu yako takatifu, damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na pia vile vile na kutufunika katika dimbwi la damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, wewe ujiae, wewe usikiae, wewe uonaye asirini ambayo sisi hatuyaoni Bwana, na saa hii pia umetuona na mahali hapa upo, umejaa tele, umetamalaki Bwana, na Roho yako Mtakatifu yupo mahali hapa Bwana. Ninakabidhi siku ya leo kwa ndugu zetu wote Waislamu na Wakristo, ninajikabidhi mikononi mwako na wote ninawakabidhi Waislamu pamoja na Wakristo na hata ambaye hana dini Bwana. Wote tunaamini kwamba wewe ni Mungu mmoja na Mungu wetu wa haki. E Mungu mtakatifu, tunaomba ukapate kutendea haki katika taifa hili. Tutaendelea kulitia jina lako, tutaendelea kukuomba kila siku, wala hatutachoka Bwana. Na wewe Mungu hauchelewi wala hauwai. Tunaamini kila kitu kiko under control yako Bwana. Tunasema asante Jehova, asante Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu wa moto, moto ulao, moto ulao, moto. Nasema Bwana, nakukaribisha katika mapambano haya, ninakukaribisha Bwana na majeshi yako ya, na ninaomba ukapate kutushindia Bwana. Ninaamini kwamba ushindi ni wa kwetu sisi, tumeshinda Bwana, kwa maana sisi tunapigana na wewe Bwana, kwa maana wewe ndio mwenye vita hii. Kwa hiyo tuna sisi kupigana kwetu hatupigani peke yetu, bali tunapigana kwa uwezo wako Bwana na nguvu zako zikiwa zimetujaa. Ninaomba ukapate kututia nguvu moja badala ya mwingine. Ninaomba Bwana, kila ambaye anajisikia kurudi nyuma katika mapambano haya ukapate kumtia nguvu na kumrudisha Jehova. Usiruhusu mtu yoyote akaweza kurudi nyuma, kama vile ambavyo Musa alikuwa anajisikia kurudi nyuma kabisa, na ulimtokea Bwana mara nyingi ukimkumbusha na kumwambia kwamba wewe ni Mungu na aendelee kupambana, nguvu zako ziko pamoja naye. E Mungu mtakatifu, ninaomba ukapate kumtokea kila mmoja anayejisikia kurudi nyuma au kushuka, ili ukaweze kumkumbusha kwamba wewe ni Mungu na nguvu zako zinaendelea kumgusa kila mmoja na kumjilia kila mmoja. Bwana, ninaomba ukapate kututia nguvu, kwa maana pekee yetu hatuwezi, bali tunakutegemea wewe Bwana. Saa hii tunafunga mkutano wetu huu, tunasema asante Bwana, umetusaidia na umetuwezesha. Tumeanza mwanzo mwisho, tumeanza nawe na sasa tunamaliza nawe Bwana. Hatukupata hitilafu yoyote wala tatizo lolote, kwa maana ulinzi wako ni mkuu sana na nguvu zako zilitamalaki mahali hapa Bwana. Ninasema asante Jehova, asante Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe na ufalme wako ufike mahali pote katika pande zote za dunia yetu hii na hata katika nchi yetu hii ya Tanganyika. Bwana, ninaamini sasa jicho lako la tatu linaangalia kwa vizuri sana katika nchi yetu ni nini ambacho kinaendelea. Bwana, ninaamini kwamba uko chini ya control ya kila kitu. Mungu mtakatifu, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Nanyenyekea tena mbele zako Mungu mtakatifu, nanyenyekea mbele zako Jehova, nanyenyekea mbele zako Bwana tena, nanyenyekea mbele zako Jehova. Nasema asante Mungu Baba, asante. Sifa na utukufu ni kwako peke yako, unastahili. Wewe ni Alfa na Omega. Ninafunga mjadala huu na ninafunga mkutano huu kwa ajili ya kufungua maandalizi ya mkutano mwingine mpya ambao utafanyika siku ya Jumamosi. Asante Mungu mtakatifu, ninaomba haya yote na kushukuru na kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, amen. And